Ndoa ya Davido na Chioma imemgusa Fahyma, mwanamke wa Rayvanny, ambaye yeye anaamini kwamba Chioma amevumilia kwa muda mrefu. Unakumbuka mahusiano ya Davido na Chioma yamekuwepo kwa muda kidogo, amepata watoto and finally baada ya kipindi kirefu sana kupita, miaka mingi kupita, wamekuja kufunga ndoa wiki hii siku ya Jumanne. So Fahyma amekwenda kwenye akaunti yake ya Snapchat na kuweka ujumbe unaosomeka kwamba Chioma amethibitisha kwamba ving'ang'a tuna nguvu kiasi gani. Haya nyie mnaowekwa kwa muda, mfano mzuri muupate kwa Davido. Mwanaume anaweza kuchepuka na wewe ila haimaanishi anakupenda. Chioma, asante sana, umeninyoshea maside chick wote. Kuna emoji za kucheka nyingi sana hapa. So anachokisema ni kwamba kwa sababu nimekuambia Chioma na Davido wamekuwepo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na kama Chioma angekuwa ni mwanamke wa kukata tamaa, basi angeshaondoka na kuwa na mwanaume mwingine, kwa sababu miaka imepita. Umeanza kuyasikia mahusiano ya Davido na Chioma miaka mingi sana, lakini wamekuja kufunga ndoa wiki hii siku ya Jumanne. So hapa Fahyma anasema kwamba wao kama ving'ang'a, kwa sababu hata yeye pia amekuwepo kwenye mahusiano na Rayvanny muda mrefu, miaka mingi imepita, wamepata mtoto mmoja, Jaydan ambaye ni mkubwa sasa hivi, lakini bado wako pamoja, mbali na kupitia changamoto za hapa na pale, kugombana, kuachana, ila bado ameshikilia bomba. King'ang'a ameng'ang'ania mahusiano haya na Rayvanny, na anasema kwamba mtu kama Chioma amewaonyesha mfano kwamba inawezekana, uking'ang'ania ipo siku utakuja kuolewa. So anaota siku moja kwamba Rayvanny atakuja ku officialize, kufanya vitu viwe rasmi kwamba anaolewa na kuwa kama mke. So hapa anawatumia message wale maside chick wote ambao wamekuwa wakitembea na Rayvanny, labda anasema msiamini kwamba mnapendwa. Mwanaume anaweza akachepuka, lakini ana mtu mmoja tu ambaye anampenda. Na ukimuelewa vizuri hapa ni kuwa imani yake kama Chioma kaolewa baada ya kuvumilia miaka yote hii, basi na yeye ipo siku atakuja tu kuolewa na Rayvanny. Niambie wewe unawaza nini? Unadhani anachokifikiria kiko sawa ama kwako imekaje? Na kuna kapo gani Tanzania ambayo unaona imekuwepo kwa muda mrefu sana na unafikiri siku moja wanaweza kuja kufunga ndoa? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get